Jaribio la Jay-Z la kufuta kesi inayomtuhumu kumbaka msichana wa miaka 13 mwaka 2000 limekataliwa na jaji ambaye pia aliruhusu mlalamikaji anayejulikana kama Jane Doe kuendelea na kesi hiyo bila kufichua utambulisho wake, licha ya jitihada za timu ya wanasheria wa rapa huyo kumshinikiza ataje jina lake hadharani. Jay-Z ambaye jina lake halisi ni Sean Carter amekanusha vikali tuhuma hizo. Katika amri iliyotolewa Alhamisi hii, Jaji Analisa Torres alikosoa mbinu za wakili wa Carter Alex Spiro kwa kutumia njia za uchokozi katika harakati za kufuta kesi hiyo. Jaribio la wakili wa Carter kuwasilisha maombi ya uchokozi yenye lugha ya kashfa na mashambulizi ya kibinafsi sio sahihi, ni upotevu wa rasilimali za mahakama na si mbinu inayoweza kumsaidia mteja wake, amri hiyo ilisema. Mahakama haitoharakisha mchakato wa kisheria kwa sababu tu wakili anadai hivyo. Tuhuma hizo zilitolewa kwa mara ya kwanza mwezi Oktoba katika kesi iliyowahusisha Sean Diddy Combs na mtu mashuhuri ambaye hakutajwa jina. Malalamiko yaliyorekebishwa mwezi huu yalibainisha jina la Carter likimfanya kuwa mtu wa kwanza mashuhuri kutuhumiwa kwa unyanyasaji wa kijinsia katika kesi hiyo inayomhusisha Combs ambaye amekana mashtaka matatu ya shirikisho na anasubiri kesi ya jinai. Doe alidai katika malalamiko yake kwamba alileweshwa kwenye karamu baada ya tuzo za MTV za mwaka 2000 kabla ya kubakwa na Carter pamoja na Combs. Carter amekanusha mara kwa mara madai hayo, akibainisha kutokuwepo kwa uthabiti katika simulizi ya Doe, jambo ambalo mlalamikaji mwenyewe alikiri katika mahojiano ya hivi karibuni, ingawa aliendelea kusimamia madai yake ya ubakaji dhidi ya Carter na Combs. Kutegemea kutokuwepo kwa uthabiti huo, wakili wa Carter aliomba kwa haraka kesi hiyo ifutwe kwa misingi ya kwamba ni ya kipuuzi na haina msingi. Doe anawakilishwa na wakili wa Houston Tony Buzbee ambaye amesema anawakilisha walalamikaji wasiopungua 120 dhidi ya Combs. Wakili wa Carter Alex Spiro alimshutumu Buzbee kwa madai ya kumwibia mteja wake maarufu. Katika amri yake, jaji alimkemea Spiro kwa madai hayo dhidi ya Buzbee akisema tangu wakili wa Carter alipoanza kushiriki katika kesi hii siku 17 zilizopita, amewasilisha barua na maombi mengi akijaribu kuharibu sifa ya wakili wa mlalamikaji, mengi akiwa na madai ya dharura ya uongo. Buzbee aliambia CNN kupitia barua pepe kuwa jitihada zilizoratibiwa za kunishambulia kama wakili na waathiriwa zinazidi kufeli. Jaji alitoa uamuzi wa kuruhusu Doe kuendelea bila kutajwa jina lake, akitaja hali nyeti ya madai ya unyanyasaji wa kijinsia na madai ya Doe kwamba Combs na Carter walimbaka akiwa na miaka 13. Mawakili wa Combs walikataa kutoa maoni juu ya uamuzi huo, lakini walitoa taarifa ya awali wakikanusha madai hayo, wakisema kesi hii na mashtaka ya awali dhidi ya Buzbee yanaonyesha kuwa ni jitihada za kutafuta umaarufu na pesa kutoka kwa watu maarufu. Spiro akizungumza na waandishi wa habari mapema mwezi huu alielezea madai ya Doe kuwa ni ndoto ya kufikirika na kusema, tunatarajia kesi hii kufutwa. Ikiwa haitofutwa, tunatarajia yote haya kuporomoka. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.